Wasanii wengine wa Konde Music. Ina maana kubwa sana kwangu. Nashukuru kwa mema yote ambayo amenifanyia, na naamini pia hata mimi kwa upande wangu nimedeliver vitu ambavyo huenda vimesaidia kwa namna moja ama nyingine kuburudisha, kuelimisha, kuinfluence, kushawishi jamii pia. Lakini pia mimi ni mwanadamu, muda mwingine napatia, muda mwingine nakosea, so yalopita si ndwele, hapa wote mnalokamilika, tugange yajayo. Karibuni sana kwenye High School Listening Party na tukaribie wote mwaka 2022. Kwa leo nisingependa kuwa na swali lolote, nashukuru sana, karibu.
Okay, tungependa kuuliza kwa nini.
Karibu, uelewe Kiswahili wewe.
Yes, usiku wa leo una thamani kubwa sana kwako wewe pamoja na sisi. Ni listening party ya album High School kutoka kwake wa kuitwa Harmonize. Karibuni sana mabibi na mabwana ambao tayari imeshathubutu kuwepo katika eneo hili, tukijua kabisa kwamba kitu kimoja kinachokwenda kufanyika usiku huu kitakwenda kutuunganisha na mengine mengi makubwa mazuri ambayo inshallah kuna lile moja ambalo pia tuna share ulimwengu mzima na tayari imeshathubutu kuwepo katika eneo hili, tukijua kabisa kwamba kitu kimoja kinachokwenda kufanyika usiku huu kitakwenda kutuunganisha na mengine mengi makubwa mazuri ambayo inshallah kuna lile moja ambalo pia tuna share ulimwengu mzima. Nazungumzia hapo katika eneo hili tutakwenda kuintroduce mmoja baada ya mwingine. All in all.
Siku ya leo ambapo panafanyika uzinduzi, yani pre-party ama ile listening party ya album ya Harmonize. Bwana, inakuwaje?
Poa sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, iko fresh.
Eh? Siku ya leo inafanyika listening party ya Harmonize album yake. Kipi ambacho wewe unacho cha kumwambia?
Kikubwa cha kumwambia Harmonize ni msanii ambaye kwanza licha tu ya kuwa ni bosi wetu, msanii ambaye ametutangulia kwenye kafanya vitu vingi ambavyo sisi pengine bado hatujavifanya. So kikubwa cha kumwambia aendelee kufanya vitu hivyo hivyo vikubwa ambavyo aendelee kutuinspire sisi wasanii wake ambao tunakuja. So Aendelee tu kufanya mambo makubwa ambayo anatakiwa afanye, na sisi kutu inspire ili tuweze kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi ya yeye ambavyo pengine anavyovifanya.
Ilianza kutoka album, alafu tunaona baada ya muda ndio inakuja kufanyika listening party, na hii ni kutokana na yeye kutokuwa karibu hapa Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Unahisi siku ya leo watu wataendelea kuipokea vizuri show yake?
Yeah, watu wataipokea kwa sababu watu nyimbo wamezisikia, album wameipokea. Kwa hiyo huu ni muendelezo wa kuendelea kupreview album. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu. Kila kitu kitakuwa sawa, kipo sawa, watu wanaendelea kusikiliza album na mwenyewe leo yupo pia, so naona ni vizuri zaidi.
Pili, I hope ulikuwa kwenye maandalizi ama namna ambavyo alikuwa anatengeneza album yake.
Yeah.
So ni moment gani ambayo unaweza ukashare na sisi leo katika kipindi Harmonize anaiandaa mpaka hapa amefikia hatua ya kutusikilizisha leo katika listening party yake?
Kiukweli wakati Harmonize anaandaa album alikuwa hapumziki wala halali kabisa, yani ni muda mchache sana alikuwa anautumia kupumzika, kwa sababu kama unavyofahamu kuandaa album ni kazi kubwa, sio rahisi. So muda wake mwingi aliwekeza kwenye kurekod, muda mwingi aliwekeza kwenye kuwaza kitu gani afanye au kitu gani aimbe. Kwa hiyo moment ambayo unaweza kushare na mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang ni kwamba muda mwingi aliutumia kwenye album, hakuwa anapumzika.
Hakukuwa na ushiriki wako kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi ya hiyo album?
Yani lazima uwepo kwa sababu sisi wote tukiwa tunafanya kazi studio lazima wote tuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mule mimi pia nimevifanya, ama japokuwa sipo kwenye album, lakini vitu vingi tu nimevifanya, tumesaidiana as a team. Unajua lazima tushirikiane kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine.
Unajisikiaje baadhi ya watu, sio wote, ambao wanatokea tu kwenye mitandao ya kijamii kuiponda album na kusema kwamba ina mapungufu yoyote kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kila shabiki ana maono yake. Huwezi ukamzuia shabiki kuzungumza chochote ambacho anajisikia kuzungumza. Kwa maono yetu sisi tunaona album ni nzuri, watu wameipokea vizuri. Si kila shabiki atakubali hilo. Wapo ambao watakaopinga. So hayo ni maono yao wao wenyewe, lakini album imepokelewa, watu wanasikiliza album na bado wanaendelea kusikiliza album.
Kwa kazi ambazo umeachia kwa mwaka 2021, unadhani zinatosha kwa mashabiki zako ama kuna namna yoyote hujawatendea haki?
Siwezi kusema kwamba zinatosha, haziwezi kutosha kwa sababu bado kuna ratiba zinaendelea za uachiwaji wa nyimbo. Mwaka umeisha, lakini nafikiri mwanzoni tu mwa mwaka hapa mashabiki wakae tayari, wataona chochote kutoka kwa Killy. So vitu ni vingi, vitu ni vingi, surprise ni nyingi, kazi ni nyingi, kwa hiyo watu wakae tu tayari.
Watu wanatamani kuwasikia wewe pamoja na Chidi.
Ipo kazi ambayo tumefanya, lakini unajua kila kazi inakuwaga na time. Itafikia time watu watasikia hiyo nyimbo itatoka tu, lakini ipo tayari, ipo ndani. Yeah, kwa hiyo kila kitu kinaenda na time na ratiba pia.
Okay, asanteni sana jamaa. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.